Mimi naitwa Revocatus Kaji, ni mwanamichezo, sio mshabiki.
Wameisaidia sana Pamba. Shindika, Shindika.
So nikisema mshabiki kuna matatizo ya washabiki.
Hawa ndio wakuu wa mikoa wanatakiwa kupewa tuzo na heshima, kuandaa vitabu vya kuwashukuru na kutunga kitabu cha Pamba.
Mimi ni mwanasoka kwa sababu nimecheza mpira na kwa kiwango ambacho nimecheza Toto, nimecheza Market, Sisilia, Skadi, timu nyingi.
Mheshimiwa Meya, umenipa upendeleo, kuna mengi na wenzangu watachangia. Na kushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, umenipendelea. Wenyeviti wa mtaa 175 tumechanga 200,000, zitakuja zilipiwe pale, tuchangie.
Lakini ambacho nimefurahi, kwanza nianzie na Pamba Day.
Tuko pamoja. La mwisho Meya, kuna kitu tunakipenda sana, uhamasishaji wa kata kwa kata.
Pamba Day hii ni nzuri kwa sababu moja, inaenda kuunganisha vijana, kwa sababu ukichukua miaka 21 ni mtu mzima sasa.
Huo utahamasisha Mwanza Kuna mtu anaitwa Mang'ombe.
Kwa kuna vijana wengi ambao hawaijui Pamba, wanasikia tu Pamba.
Mang'ombe anatakiwa kutawala heshima juu ya malezi ya undani, anazunguka uwanja mzima.
Ndio maana kuna watu wanasema ni timu ndogo, ndio mara ya kwanza kupanda.
Mang'ombe huyo mtu usimsahau.
Sisi ambao imetukuta tukiwa vijana, tukiwa tunaipenda, wakina George Masatu wanacheza, akina Nteze, akina nani, sisi tukiwa wadogo tunaijua Pamba ni nini.
Kwa wachezaji wenzangu wa zamani, leo wakati kipofu, apewe sehemu ya upendeleo. Mkoa, viongozi wangu, huyo kaka yangu mkubwa mchezaji mpira mstaafu anaitwa Mama, leo ni kipofu, tumkumbuke.
Kwa hiyo kizazi kingine kilichokuja baada ya 2001 hawajui kabisa kwamba Pamba ni nini. Kwa hiyo kwenye Simba Day maana yake sasa Pamba, na maana kwamba Pamba Day.
Ana kaka yake Mang'ombe kama napatia upendeleo, nikushukuru sana.
Kwa hiyo kwenye Pamba Day kwanza watu watajua historia ya Pamba kwamba kumbe Pamba ilikuwepo, ilitoka, na namna watu ambavyo watakuwa wamehamasika.
Mali ya yangu ondoka bila Naomba niseme la mwisho mchezaji, Technical bench na wachezaji wawe kitu kimoja.
Kwa hiyo kitakuwa ni kitu kikubwa sana kwenye maendeleo ya mpira na kizazi chetu, ili wajue kwamba Pamba ilikuwepo na itaenda kuwepo.
Wakigawanyika, timu inaanza kupatikana inateseka mapema. Tunaanza asubuhi, biashara asubuhi, msisubiri kama Kigoma.
Lakini faida nyingine ni faida ambayo tukiongelea ya biashara na nini, jiji letu litakuwa tumelifungua kwa sababu kwanza ya halmashauri.
Sisi biashara asubuhi na ligi inaanza kuanzia mkuu wa wilaya. Yaani siku ya ligi ndio fainali, ndio sawa Yaani siku ya ligi kama kama ni Juma, kama ni Ramadhani, hakikisha vitabu ni muhimu.
Halmashauri itaingiza mapato na wananchi kadhalika wataingiza mapato. Lakini kilichonifurahisha zaidi, tofauti na watu wengine wanavyoona, nimeshukuru bodi kwa kumpa kocha kuchagua wachezaji yeye mwenyewe kwamba nani namtaka na nani simtaki, kwa sababu unaposema mpira unasemea mifumo.
Hata ukichelewa leo timu inacheza. Asanteni sana. Jumapili hapa mtu ameenda heshima, Mheshimiwa, la mwisho, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, la mwisho,
Kwa hiyo mfumo anautengeneza yeye mwenyewe kocha, kwa sababu ndiye anayeandaa jeshi lake.
la mwisho, gharama za matangazo zinahamasisha mapambano.
Kwa hiyo anaandaa mfumo ambao utampa ushindi kuliko kuja kukuta wachezaji wapo alafu na kuanza kuingiza vitu.
Tangazeni, sio mwenyewe, tangazeni watu watakuja.
Kwa hiyo amechagua mwenyewe nani atacheza mahali fulani, nani atacheza namba fulani.
Asante sana. Alikuwa la mwisho nani?
Kwa hiyo nimefurahi.
La mwisho, la kwanza mpaka la mwisho nani?
Pili, nimefurahi kwa wale vijana waliochaguliwa, ni vijana wadogo miaka 22, 24, 21, maana yake kwamba ni mwendelezo.
Basi jamani, tujitahidi kura na maoni, makofi makofi. Mwalimu mwenyekiti kupiga kura.
Kwa kama ni mwendelezo, maana yake ni watu ambao watatumika, na ninaamini kabisa Pamba hatutacheza kushuka daraja, tutacheza kuingia kwenye 4 bora ama 3 bora, Mungu akipenda, kwa namna ambavyo nimeona, kwa sababu mimi nimekuwa mdau tangu timu ikiwa inacheza daraja la kwanza, nimekuwa nayo, nimezunguka nayo, nimehangaika nayo, nimeishangilia kila mahala, nimeisupport kila mahali.
Daktari Lina ulitoa maoni, tuendelea mwingine. Karibu brother. Asante jina langu naitwa Mwalimu Mtakatifu Mtakatifu Kwanza kabisa nipende kuipongeza timu ya Pamba Jiji kwa kutuheshimisha mkoa wa Mwanza. Sisi kama vijana tuna malengo na azania ya kuleta katika timu yetu ya Pamba Jiji.
Jinsi ambavyo tumechukua wachezaji TMA, tumechukua wapi wale vijana ambao walikuwa wanaonekana lakini timu zao hazikupanda, kijumlisha na wale ambao tumewachukua na wale tulioongezea, najua kabisa ni ushindani mkubwa, ni daraja jingine.
Maoni yangu cha kwanza, Pamba Jiji lazima itafute mabalozi maeneo ambapo kuna watu wengi, ikiwepo katika vyuo vinavyopatikana katika mkoa wa Mwanza, wawepo mabalozi ambao watahamasisha upatikanaji wa mashabiki siku za mechi, tukiwa ndani ya mkoa wa Mwanza, hata vile vile Pamba Jiji.
Lakini kwa watu, kwa sababu wanaona hawana majina, walikuwa wanatakiwa waone majina, hawaoni majina, wanaona kitu cha ajabu. Lakini mpira sio majina, mpira ni mfumo. Unaenda kwa mfumo gani? Hata kama huna majina, wataonekana baada ya mifumo yao kukubali.
Hii itasaidia kutengeneza mapato ya timu